Najua nyinyi wote mmesikia ngoma ya Okello Max na Coster inaitwa Hera. Hera, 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 Hera. Swali ni mnajua nani ameproduce hiyo ngoma? Producer wa hiyo ngoma anaitwa Gitonga Siepna Sounds. Sawa? Nimetoka kusikia album fulani Gitonga Siepna Sounds ameproduce ya Kitu Sewer na manzeni kali. Kwa nini Hera ilikuja na ikatake over na watu wakaipenda? Because sound yake ilikuwanga unique. Sound ya Gitonga ingekuwa unique, Hera ingekuwa ngoma kali. Sasa nikiangalia 2 years iko na 1 million views. Sasa nikubalisheni niongeleshe upcoming na established artist because mimi ndo sauti ya ground na mimi ndo niko na ruhusa ya kuongea vitu kama hizi East Africa. Mashallah. Upcoming mimi nawaambianga kila saa. Sometimes ni best usikimbilie ule producer anajulikana. Because ukiendea huyo producer anajulikana na wewe ni upcoming, umemlipa 25K, haujashikanishwa na mtu ama umemlipa 30K because unasema huyu producer aliproduce ya msanii fulani fulani na huyu msanii ni mkubwa. Huyo producer atakutreat tu kifedule. Mimi nimeona na macho zangu hivi mbili, macho chongo, wasanii wakubwa wakilia kwa booth because vile producer anawatreat. Mimi nimeona upcoming artist na macho yangu hivi wanaingia kwa booth wanashindwa kuimba because vile producer anamtreat, na huyo producer ni mkubwa. Kama wewe ni upcoming umeenda kwa producer mkubwa, atafinya hivi keyboard, imba verse 1, ne, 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 verse 2, ne ne ne, rudia ne ne ne, chorus ne ne ne, enda. Hata take time unaget kukusaidia kwa art yako hapo biashara. Ni watu wangapi wanajua Siepna Sounds? Na sound yake ni unique, na sound yake ishapenya kwa industry ya Kenya. Sound yake ingekuwa imepenya, Hera ingekuwa ni ngoma. Because hata mimi nishaona Coster, unanipata, na Okello Max wakiperform Hera, watu wanaimba na wajui hata wanaimba nini because ni Kijaluo. Kenya tuko na maproducer hatari, mimi nawaambia. Na kitu inazuia mziki ya Tanzania isitoke East Africa ni because wasanii wengine wa Tanzania wako na madharau, wanakuanga wamedharau maproducer wa Kenya. So unapata wanatumia maproducer wa Tanzania, sound yao inakuwa monotonous. Kama nimesikia ngoma Harmonize ametoa, hey, Harmonize wewe very soon utakuwa tu unaishi na Kajala na kutuma kwa duka. Melody ya Harmonize ni ile ile, production ni ile ile, yani hauwezi sikia ngoma ya Harmonize ufeel hii ni kitu fresh, na hiyo ni fact. Kitu ilifanya Diamond akapenya hata hivyo West Africa. Kumbukeni kuna time Diamond alianza kuwork na maproducer wa Nigeria. Tuko pamoja? Alikiba mziki yake inaishiaga wapi? Tukiongea tu kweli, East Africa, because pia yeye amekuamilia maproducer wapi? Tanzania. Upcoming artist, narudia, kama unataka kuwork na producer anajulikana, make sure ule mtu amekupeleka kwa huyo producer, huyo mtu anajua huyo producer na huyo producer atakusaidia, unanipata, ngoma yako itokee, na huyo producer atakuambia, "Hey bro, hauwezi ama unaweza, tufanye hivi na hivi," hata kurecord tu akule pesa yako. Wasanii wengine hapa established artist, kwa nini mziki zao zinabo? Because wana work na the same same producers. Angalieni mtu kama Lil Nas X. Ngoma ile inaitwa Lil Nas X. Nani anajua huyo producer? Kuna mtu alikuwa anajua huyo producer? Eh? Lil Nas X alikuwa anasema tu anaongea na huo msee. Huyo producer alitengenezea tu nini, alitengeneza hiyo track sijui kwa bedroom. Hakuna mtu alikuwa anamjua. Unaget? Lakini aliitengeneza, lakini ikachukuliwa ikaenda ikafanywa mixing and mastering, sawa, kwa mtu sasa producer sasa hatari ule anajua ndio ngoma ikwe ngoma. Because sometimes unapata producer akona melodies poa poa, lakini pale kwa mixing and mastering ni poor. Hiyo ndio ilifanya Metro Suka Doba akaniblock. Metro anakuanga, Metro nampatianga maua yake. Metro Suka Doba, melody hatari, Lakini pale kwa mixing and mastering kijana anakuanga nje kama umbwa koko ile inalalanga nje, Metro anakuanga nje. So upcoming, hata afadhali ustruggle na huyu producer wako, eh? Alafu umwambie saa ushatengeneza juu producer wako akona masikio ya mziki, mpeleke sasa producer hatari. Mkishasikia hiyo ngoma ni kali, mpeleke ule producer anajua kitu anafanya, na huyo producer wako, mnamlipa, si anataka hii pesa, mnamlipa, anawafanyia mixing and mastering. Lakini kukimbilia producer mkubwa, nimeona maupcoming wengine wakiingia kwa depression because ya madharau wanaoneshwa na maproducer, na ni kitu iko na hawa wasanii established pia wanazungukianga tu producer mmoja hivi, ngoma zao zina sound same. Kwani nadanganya majamaa? Sinasema tu kweli. So Gitonga, endeni msikie Gitonga. Mimi sijawahi waambia Siepna Sounds. Endeni tu, endeni mtafute hiyo page yake inaitwaje. Endeni mtafute Siepna Sounds, wacheni waambie vile hiyo page inaitwa. Mimi sijawahi waambia kitu ya ufala. Mimi nikiwaambia kitu ni kali, kitu ni kali. Mimi sijawahi wadanganya. Wacheni waambie vile hiyo page yake inaitwa. Page yake inaitwa Maovete, Maovete. Iko na 4.88K subscribers. Endeni msikie ngoma ya Kitu Sewer inaitwa Kun Fire Kun. Kun Fire Kun. Utasikia sound ya huyo producer ni tamu na ni unique. Gitonga Siepna Sounds anajua mixing and mastering. Ni producer hatari na ako tu hapa Kenya, ako tu hapa. Lakini nyinyi mnatakanga upcoming. Ati nani aliproduce ule msanii, wacha pia mimi niende, hata kutreat vibaya. Same na wasanii wetu wale wako established. Sound yenu ni monotonous because mna work na the same producers. Sometimes jaribu hata huyu producer mdogo akutengeneze kitu, alafu wewe msanii mkubwa unapelekea ule producer wako anafanya mixing and mastering. Na hiyo pia ndo inakuanga we msanii mkubwa ukienda producer mdogo inamaanisha umemleta kwa game. Huyu producer pia atakuwa na kushukuru, track kali anakurushia. Metro Boomin alitokeaje? Na wale watu walisaidia Metro Boomin, mnaangalia relationship. Unanipata? Ni kitu iko. Mtu mwingine anashangaanga. Nataka kuambia huyu kijana Sean MMMG. Sean MMMG, ukisikia Sean MMMG ni kijana anajaribu. Unanipata? Mi nawaambia Mage Mage ni sound ingine hatari. Muisikia tu yani yeye Mage Mage, yani hiyo track ni hatari. Lakini Sean MMMG nakuambia toka kwa Motif. Motif anajitanga Motif the Don na jamaa hajai produce track yote tunaweza sema ni at the Don. Motif ni producer anataka kuwa famous kama msanii. Mimi unaangalianga vitu Motif anafanya na changaa tu. Ni upuzi. Motif ni clout chaser. Si wali kuja na kitu ingine ya ufala hapa ati nini? Inaitwaje ile kitu ya ufala Motif walikuja nayo? Ati ni nini ile? Ilikuwa reading. Sean MMMG kama hujajua hadi saa hii, hauna chemistry na Motif, uko na shida because huyo hakuproduce kitu. Ni ngoma ngapi Sean amefanya kwa Motif? Hata moja hakuna ile inapenya. Sean na Motif ni wa famous kwa Instagram, kwa social media. Kwa ground unaweza peleka Sean mahali hakuna huyo mtu anaimba ngoma yake. Mimi nashangaa huyo kijana bado hufanya nini kwa Motif? Si kwa ubaya, because angalia career yako inaenda wapi. Niwaulize, ni ngoma gani tunaweza sema huyo Motif ameproduce ya Sean ile kubwa hatari? Hakuna. Kando ya hiyo, ni ngoma gani Motif ashai produce hapa Kenya tunaheshimu? Motif ameishi kuproduce vitu za ufala. Unanipata? Na anajitanga producer. Mimi nasema tu ukweli. Ama ni aje majamaa? Niliwaambia producer yeyote ule alikimbilia hiyo kitu ya reading ni wa ufala. Naangalianga tu wale wasanii mnajikaza huko kwa Motif na hakuna kitu. Mimi sijaiona Motif ametoa msanii hata mmoja hatari. Ni fact tu. Sean, kitu moja uko nayo, siwezi sema wewe ni mnoma sana kuimba, but unajua wale watu wako na talent pia wahitigi. Ni watu kama wewe because mi naonaga uko na bidii na mi sijai kuona hata kumeet hata sikujui, lakini nakwambia kitu itakusaidia huko kwa Motif ni shamba la mawe. Ni ngoma ngapi umesha produce huko? Hata mmoja hakuna ile upenya. Wewe unajulikana tu na watu wa Instagram. Fikiria about career yako. Na kama Motif anakupenda ukweli na anataka mema kwa mziki yako, Motif sasa angekuwa ashakwambia enda work na ule producer mwingine.
Hiyo hiyo ati sasa umekwamilia huko kwa motive hakuna. Kwani Sean unafanyiwanga track bure? Unajua mimi angalia huyo kijana na niko confused. Ama mimi sijui labda na kama hata ni bure, saa ingine vitu za bure hazisaidiagi. Unanipata? Labda ndo maana hata usaidiki because ni ya bure. Umework na the same producer track kaa saba na hakuna hata moja ile inapenya na bado uko huko. My friend, wake up. Wake up. Unaona? Wake up. Wasanii wa Kenya naye wanazungukanga tu kwa producer mmoja, producer mmoja. Mimi saa hii kando ya Gitonga ndakuwa nawaambia maproducer wale mimi najua, wale nyinyi hamjui, wale hamjawaekea macho, lakini mimi najua hawa watu sound yao ni mbaya. Okay, hawa watu sound yao ukisikia ni mbaya. Kuna ngoma ingine Gitonga alifanya, sioni hapa, lakini hiyo ngoma pia ni hatari. Nimesahau vile inaitwa. Wacheni kustick na maproducer mmoja. Unanipata? Na producer unaona uendi mahali. Na upcoming, wacheni kuendea maproducer wakubwa. Hiyo ndo point. Kama hakuna mtu amewa connect naye, utabaki umeacha mziki. Maproducer wako na madharau, hiyo nawaambia, wako na madharau. Na mimi waambia maproducer, angalieni vile mna treat upcoming, because msanii mkubwa anakuja anakuproducia. Msanii mkubwa anakuja, mna work naye project moja, anaenda. Lakini kitu inaweka producer town ni hawa wasanii wadogo. Unanipata? Huyu amekuja, saa ingine umeproduce mtu wa 15K na pia reputation yako inaendelea. Angalieni nini ilimaliza maproducer wa gospel. Fuatilieni tu muangalie, hata si maproducer wa gospel, maproducer wa kitambo mnafikiri nini iliwamaliza? Si ni hizo madharau za peni mbili za kudharau upcoming. Upcoming unasikia ametoka sijui wapi, upcoming ametoka Busia ama huko Eldoret huko ndani, ametoka na basi ya usiku. Na huyu producer anajua upcoming anatoka mbali, anamwambia ya session ni kesho saa 4. Upcoming amelala kwa basi akiandika tu ngoma na earphones. Basi usiku, unajua hizo basi za kutoka Ocha ziko na kuku. Upcoming anaimbia tu kuku na wamama wametoka Ocha. Anafika Nairobi, anafika studio. Piga producer mwingine anamwambia, "Ah bro, si leo. Ah, leo haiwezi, sijui niko na nini." Na hakuna kitu producer anafanya. Ulishamtumia pesa amekula. Sasa anaona kufanya kazi yako ni kama ni shida. Mwingine anafika anaambiwa session yako ni saa 6. Upcoming anaambia producer, "Bro, mimi nafaa kurudi leo, sina dona, sina pali pa kukaa." Producer anakata simu. Hizi ni vitu nawaambia nimeona live hivi na macho yangu. Mi hadi nilikuwa naona tu hivi naonea ma upcoming huruma kigai. Haki ni uchungu, lakini vitu nimeona. Nimeona ma producer nini wasanii wakubwa wanakuja studio. Eh? Sawa anafanya hiyo ngoma lakini akimaliza huyu msanii mkubwa ananiambia, "Eh, mimi siwezi rudi kwake na huyu msee tena." Madharau. Unaona? So hata hizo vitu zote nimesema si point. Point ni maproducer ni wengi. Unanipata? Maproducer ni wengi. Upcoming usikimbilie producer ati juu ameproduce nani. Utapata huyo producer ako na chemistry na huyo msanii. Wewe na yeye hakuna chemistry hata kidogo. Unanipata? Upcoming wangapi hata sasa nikianza kusema wamework na maproducer wakubwa, lakini hakuna pali ngoma zao zimeenda. Tukiongea ukweli, ni ma upcoming wangapi? Na wewe bado tu unataka kuendea tena huyo producer. Sometimes chemistry, angalia producer, jiulize huyu producer. Unajua sometimes hata ni better ukae chini ujiite ka mkutano, hata uombe, uambie God, ni lead, nisiende tu kufanya na producer wa kifedule because hiyo ni pesa yako unatoa. Na mimi waambia hakuna kitu ngumu kwa hii dunia kama mziki. Mziki ni kutoa tu, kutoa tu, kutoa tu. Unaomba siku moja utahit. Producer, because video saa ingine ni shenanigans. Unaget? Track ndo inamata, track ndo inamata. Mi huwaambia na Lamba Lolo. Lamba Lolo video yake ilikuwanga inakaaje? Lakini Lamba Lolo hata tukiangalia iko na views ngapi sasa? Video ya Lamba Lolo ilikuwa inakaaje? Lakini ngoma ilikuwa inaweza, iko na melody. Unanipata? Track yake ilikuwa ya ufala lakini ilikuwa inapiga 7.6 million views. So tuseme every year hii Lamba Lolo tangia itolewe iko na 7 years ilikuwa inapiga 1 million. Lakini tuachane na views, hii ngoma ilifika na ilipiga.
Track saa ingine ina matter hata kushinda video kama we ni upcoming. Upcoming, wacha kukimbilia video. Unanipata? Mi huambia msanii mkubwa ndo tunategemea kuwe na video kama ya msanii mkubwa, lakini we msanii unaanza, we video yako inafaa kuwa average, lakini pale kwa sound funga. Unanipata? Tunaweza sikia sound poa na tuone video mbaya, lakini hatuwezi sikia sound mbaya na tuone video poa. Unanipata? Hata hii message nimeconfuse. Si established artist, ni upcoming artist. Unaona, jiangalieni sana na wale maproducer mnachagua kuwork nao. Huyu mzee atakula tu do yako, akule nazo masherehe zake. Unanipata? We umestruggle kupata hiyo do, uko na hopes, uko na dreams. Usiende ule producer atakuua moyo hata uache kufanya hiyo mziki, because inawezekana watu wengi wameingia kwa depression because ya hiyo. Producer ajui umechanga hiyo pesa 7 months ndo uende umlipe, yeye ajui hiyo. Na imagine bado utaenda umlipe hiyo pesa na akuproduce hizo 3 minutes na madharau akutengeneze. Yani hata mimi nishaona maproducer wana intimidate artist. Hata unaona sasa ile producer anafinya keys, anakwambia haya imba, ndo asikie, yani apate melody. Manze producer na imba na madharau, imba, yani the upcoming, na unaweza imba ukikumbuka kwa nyumba ulikuwa unaimba vizuri, lakini ukikuja kwa studio, si mnajuaga hiyo kitu, ukifanya tizi sasa ile umeandika ngoma, ngoma inaendana, lakini ukifika kwa studio ngoma ipigi. Ni because producer haja ku welcome na open arms, lakini ame welcome pesa yako na open arms. Unaipata?